Akizungumza na ZBC, mratibu wa jumuiya ya mapambano ya wanaoishi na virusi vya ukimwi WAMATA kisiwani Pemba, Bi Amina Haji Fumu, amesema lengo la msaada huo ni kuwawezesha wazazi kuwapatia huduma endelevu watoto wao kupitia shughuli wanazozifanya katika kujikwamua na umaskini.
Vifaa vile inaonekana kwamba vitaweza kusaidia katika watoto hao wanaishi katika mazingira magumu ndani ya kaya zao. Kwa hivyo mradi ulikita kuwajengea uwezo watoto pamoja na kaya zao ili kuweza kupata huduma endelevu.
Nao wazazi waliopata msaada huo wamelitaka shirika hilo kuendelea kuwasaidia ili kupunguza changamoto walizonazo, na wameahidi kuutumia msaada huo kama ilivyokusudiwa.
Isiwe mwisho, mwanzo na mwisho, wazidi kutufuatilia na wazidi kutuongezea misaada. Nashukuru sana kwa msaada wao.
Kutegemea wala sina habari hasa. Msaada wangu nategemea niushughulikie kwa biashara.
Vifaa hivyo vilivyotolewa ni pamoja na masufuria, ndoo, sahani, vikombe na baadhi ya vitu vingine ambavyo vilitolewa na shirika la Female Health International la nchini Marekani kwa kupitia jumuiya ya WAMATA. Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.